Popote duniani tukiambiwa, hata kama tungeambiwa tukakaa ndani ya bahari tungekwenda, kwa sababu kitendo cha kutaja neno Simba na viongozi wake kualika mashabiki, sisi kama mashabiki mahala popote tutakapoalikwa na viongozi tunatimia, na maana tunaheshimu mamlaka ya viongozi, kwa sababu wao ndio wanatuelekeza sisi na ndio wao wanaifanya Simba kuwa sehemu salama. Kwa lazima tuhakikishe pale tunapoitwa, lazima tuhakikishe tunakwenda.
Namna ambavyo wanasimba wamelipokea tukio la namna hii, wamekusanyika, wanaendelea kujitokeza, hili linaashiria nini kwa upande wenu nyinyi kama wanasimba?
Sisi binafsi hili linaashiria kama furaha, kwa sababu sehemu yote wana furaha lazima kila mmoja atakimbilia. Umenielewa? Kwa sababu najua hapa nakwenda sehemu ya furaha. Ingekuwa sio sehemu ya furaha watu wasingekuja. Na maana hapa ni sehemu ya furaha, na ndio maana mashabiki wengi umeona wamejaa hapa, na sio hawa tu. Watakuja leo. Nimepata taarifa hadi mashabiki wa mikoani wanataka kuja leo hapa, tayari magari yako sehemu mbalimbali, wanakuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha wana Simba tunapata furaha, na furaha yenyewe kuhakikisha tunaongoza kundi ambalo tunakwenda nanu ili kupata advantage ya mechi ya kwanza kucheza ugenini, mechi ya pili kucheza nyumbani. Wakati huo mashabiki tutakuwa tayari tusharuhusiwa kuingia Benjamin Mkapa baada ya kupata bani kidogo hapa katikati ambayo sio kuwa rasmi. Mimi naamini itakuwa jambo limependeza zaidi.
Bani sio kwa rasmi kivipi shabiki?
Bani sio kuwa rasmi kwa sababu wewe unaona siku tukio moja linapotokea wote wauaji wameua siku moja. Kwa nini mwingine ukampe adhabu kesho kutwa, mwingine umpe adhabu leo? Ina maana wewe hujatenda haki. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba hatujazoea masuala ya lawama na wala kulalamika, na ndio maana tumelipokea ili kujua kwamba tumelipokea. Tumejazana hapa na wakati huo tukihakikisha tunachangia kwenye ile mitandao yetu ya kijamii ambayo wameitoa viongozi wetu kuhakikisha ile pesa ya kulipia deni inapatikana. Mimi nafikiri mpaka kufika jioni utakuta pale 100% na sold out ile bwana, msichangie tena, itakuwa tayari imeshatimia.
Bana.
Ndio, sio wote hatunaga jambo dogo. Umenielewa? Na hapo tunapongeza zaidi na mdogo wake bosi ambaye ni Fatuma Dewji katuletea kitu hiki. Hiki kitu ndio alichosababisha sisi tukutane hapa. Yeye kapendekeza tukutane nao, leo katuletea hiki. Hii inaitwa Mokola, imekuja mpya na kizibo cheusi. Hii shabiki yoyote wa Simba ukiwa hapa unaruhusiwa kufungua ndani ya kizibo. Hapa ndipo unapata ushindi. Hizo unaweza ukajikuta hapa umekuja kushabikia Simba yako, ukaondoka na milioni 1, ukaondoka na 10,000, ukaondoka na 200,000 au ukaondoka na magunia ya soda yote ambayo yamekuja hapa. Yaani hapa ndio hii, yaani soda ukiona jua ina thamani kubwa kabisa.
Kreti zote za soda inaweza kuondoka nazo.
Kreti zote za soda zilizokuja hapa leo unaweza kaondoka nazo, au ukapendekezwa kwenda kuhamisha kiwanda chenyewe kile, ukapewa nyumbani ukaenda kunywa, kwa sababu Mohamed Dewji huwaga hana shida kupitia dada yake, hilo jambo halina shida. Wewe mwenyewe unaona hapa jambo limekamilika kabisa, unaona hiyo? Hiyo ndo soda, yaani ndo ladha ya soda. Unanielewa? Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kwa jambo kubwa, na tukiwa na jambo kubwa huwaga tuna furaha na ubaridi ubaridi. Unaona hapa una ubaridi ubaridi. Kwa hiyo si huwaga tunaga shida.
Shabiki, nataka kufahamu hii ni michuano ya CAF na hii ni michuano yako ambayo wewe unaishabikia binafsi. Tanzania wamebakiza timu moja pekee kwenye mashindano. Hili nyinyi kama wanasimba mnalipokeaje?
Sisi kama wana Simba tunalipokea kwa furaha na tunaamini kwamba Simba ndio timu kubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki ambao inapatikana Tanzania, na ni Tanzania sehemu ya timu kubwa, na ndio role model wa timu zote unazoziona Tanzania. Hata kama ikiwa inacheza mtangani, role model wake ni Simba Sports Club. Kwa binafsi mimi najisikia furaha, lakini pia mkubwa unapopagia peke yako unakuwa na huzuni. Mke wetu kafariki jana, leo sisi kama wanaume tunalia, lakini tunalia wakati tuko na furaha. Ina maana hatuna shida na furaha bado inaendelea. Mimi siamini kama sisi tungetoka labda furaha isingekuwepo. Kwa hiyo maana furaha hii ni ya kutosha kabisa, na ndio maana unatukuta hapa leo, yani hatuna wasiwasi. Kila mwana Simba hapo unayemuona ana moyo wake umefurahi kabisa na ana enjoy. Wewe unaona kabisa tumealikwa. Wingi wote uliokuwa hapa ukipeleka uwanja Benjamin Mkapa unajaza zaidi ya mechi ya jana. Wingi uliokuwa hapa unajaza zaidi ya mechi ya jana. Ina maana hapa tuliotuona hapa tunaweza kufika hata 60,000 hapa na zaidi hata 60,000 hata 200,000 baadaye utakuta tumejaa hapa kwa ajili ya mechi hiyo.
Ndio. Bana, saa 10 Constantine na Simba pale Benjamin Mkapa, nyinyi mkiwa huku. Saa Fadlu Davids anasemaje? Mwalimu wako mwenyewe unapenda kumuita saa, anasemaje labda kwa ufupi kuelekea mchezo? Unaamini inawezekana labda umezungumza naye, umepiga naye story mbili tatu.
Sir Fadlu Davids kaniambia matokeo uhakika, kwa sababu yeye ndio saa wa kwanza kupatikana Afrika. Saa wa kwanza kupatikana Afrika ni Sir Fadlu Davids. Kwa kuhusu hilo ana shida, na amesema atahakikisha Simba na yeye pamoja na wachezaji na viongozi wetu kuhakikisha Simba inakwenda kuongoza kundi. Sasa hivi hatuzungumzii kufuzu robo finali, tunazungumzia kuongoza kundi. Kwa hiyo ina maana leo rasmi tunakwenda kuongoza kundi ambalo tunaliweza, tunaongoza kundi. Kama tumeweza kuongoza kundi mbele ya National Rally, tumeweza kuongoza kundi mbele ya Sivita ya Moto, tunashindaje kuongoza kundi mbele ya Vyambe Nkumbe na watoto wadogo wadogo ambao hawajulikani, ambao hawana chochote na hawana rekodi yoyote kwenye mashindano ya CAF? Mimi ninaamini leo tunakwenda kuweka historia kubwa, na ushindi huu nawahakikishia wana Simba ambao waliokuwepo hapa, Tunakwenda kumfunga mtu kuanzia goli 3 na kuendelea. Goli ngapi? Goli 3 na kuendelea. Kwa hiyo ina maana saa amenihakikishia leo zinapatikana goli 3 na kuendelea, hilo hatuna mashaka nalo. Ina maana sisi ni watu wa ushindi na ni watu wa hakika kwenye ushindi.
Bana, shukrani sana Shabiki.
Asante sana.